Usalama wa mtoto kwetu uko kwa namna nyingi. Cha kwanza, haturuhusu mtoto kupewa adhabu kali ambayo inaitwa corporal punishment, ikiwa inajumuisha viboko, maneno ya kumdhihaki, ya kumdhalilisha mtoto, lakini pia adhabu. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Alois John Shirima, ni Senior Manager Talent Academy kutoka Silver Leaf Academy iliyoko Arusha. Kwa kifupi, Silver Leaf Academy ni shule ya mchipuo wa Kiingereza ambayo tunatoa huduma za shule ya awali, msingi pamoja na malezi ya watoto kwa maana ya daycare. Kwa sasa tuko Arusha, lakini pia tuna branch ndogo ndogo ndani ya mkoa wa Arusha. Shule yetu inatoa elimu kwa mfumo wa Kiingereza. Ni shule inayofuata mtaala wa Tanzania. Silver Leaf Academy kwa kifupi ni shule ambayo inatoa elimu bora kwa gharama nafuu. Kwa sasa tuko Arusha, eneo linaitwa Momela, Usa River. Pia tuna branch ndogo ndogo ndani ya mkoa wa Arusha. Lengo la Silver Leaf Academy ni kuhakikisha mtoto wa Kitanzania anapata elimu bora lakini kwa gharama iliyo nafuu. Na pia tunawahakikishia wateja wetu wanapokuja kwetu, kwanza ni ulinzi wa mtoto, kwamba mtoto awe salama. La pili ni kuhakikisha anapata elimu sahihi. La tatu ni kuhakikisha anapata kuwa na uwezo wa kuzungumza lugha, lakini pia kuibua vipaji vyake, kwa mfano kupitia talent, kupitia co-curricular, ambapo tuna clubs mbalimbali kwa ajili ya watoto, klabu ya mapishi, music. Silver Leaf Academy lengo lake ni kukua, kuwa na shule mbalimbali ndani ya nchi yetu ya Tanzania, kuwafikia Watanzania kwa karibu zaidi. Sasa nitaeleza kwa namna gani Silver Leaf Academy tunafanya kazi na Moffett. Tumefahamiana na Moffett kwa muda mrefu. Kwa sababu nilivyosema awali, lengo letu la kwanza ni kuhakikisha mtoto anapata elimu iliyo sahihi. Sasa kwa Moffett tulianza nao kama wadau wetu wa kutoa na mitihani na kupima watoto wetu walipo. Sasa tulianza hapo, lakini baada ya hapo tulifanya kazi na director wa Moffett ambapo alikuja kwetu Silver Leaf Academy, tulifanya naye kazi kwa muda kama meneja wa shule. Alitufundisha na kutuonyesha mengi hususan kuhusu uendeshaji wa taaluma. Sasa tumekuwa tukinufaika na Moffett kwa kiasi kikubwa. Niseme tu maeneo machache. Moja ni hilo la upande wa taaluma kwa watoto. Anatoa mitihani ambayo ina viwango na huwa tunamtumia kwenye mitihani yetu ya kila mwezi kupima maendeleo ya shule yetu, kwa sababu tunaamini ni taasisi ambayo iko aligned, inafuata utaratibu wa nchi, inafuata utaratibu wa curriculum zetu. Kwa hiyo tunapotoa mitihani kwake kwenda kuwapima watoto wetu, kinachopatikana kinatuonyesha dhahiri shairi kwamba ni wapi tulipo. Cha pili, tunafanya kazi na Moffett kwa karibu, hasa kwenye kutusaidia kwenye upande wa uongozi, upande wa utaratibu wa usimamizi wa shule, kwa kwenye leadership kwa ujumla. Lakini kikubwa zaidi ambacho mpaka sasa tunafanya nao ni kutafuta walimu walio sahihi na bora. Silver Leaf Academy tuna program yetu inaitwa Talent Academy Fellowship Program. Sasa moja ya watu ambao tunakuwa nao kuhakikisha tunapata walimu waliomaliza vyuo na ambao hawana kazi lakini wenye ubora ni kupitia Moffett. Kwa hiyo huwa tuna kituo chetu Dar es Salaam ambapo walimu wa mkoa wa Dar es Salaam, Pwani, niseme Coastal Zone yote, Morogoro, Pwani, huwa tunakutana pale Moffett, tunafanya assessment, tunaangalia huyu mwalimu ana vigezo hivyo, anakidhi vigezo vya nchi. Kwa hiyo Moffett amekuwa ametusaidia sana katika kulitangaza hilo, kupata walimu walio bora, ambalo ndio linalotusaidia sisi pia katika kuendesha shule kwa kufuata utaratibu wa nchi na walimu waliokidhi vigezo. Kwa hiyo niseme kwa kiasi kikubwa Moffett ni mshiriki mkuu wa Silver Leaf Academy katika kuhakikisha tunakuwa na taaluma iliyo bora. Pia tumekuwa tukipitia Moffett kupata wataalamu mbalimbali wanaotusaidia kutoa mafunzo kwa walimu wetu. Sisi mafunzo Silver Leaf Academy ni kitu cha kwanza kwa mwalimu yoyote. Tunaamini mwalimu amethibitishwa na serikali, lakini lazima umuendeleze mwalimu huyo kwa sababu dunia inabadilika sana.
Huwezi ukasema amefaulu basi anaweza tu kufundisha darasani. Tumekuwa tukishirikiana Moffett. Moffett anatupatia wataalamu ambao amewatumia kwa muda mrefu, wanaongea wako ndani ya shirika lake, lakini wengine yuko connected nao, wanakuja wanapatia mafunzo ambayo yanawasaidia walimu wetu kuwa walimu wa kisasa zaidi na walimu wenye ujuzi zaidi katika kuendesha taaluma yetu. Kwa hiyo tumekuwa pia tukishiriki kwenye warsha mbalimbali ambazo zinasaidia kupeana mawazo sahihi ya namna ya uendeshaji wa shule kulingana na nchi, kulingana na dunia inavyobadilika. Kwa hiyo kwa kifupi, Silver Leaf Academy na Moffett tumekuwa ni wadau wa muda mrefu na tumeyaona matunda yake, kwa sababu hapa tunapata walimu wazuri sana kupitia Moffett, lakini pia mafunzo yake. Sasa na sisi kwa sababu ni watu wa mafunzo, tumekuwa tukishirikiana naye kwa kiasi kikubwa katika kuendesha taaluma yetu na hapo tulipo. Nawakaribisha sana Silver Leaf Academy, nawakaribisha sana Moffett. Ni mdau mkubwa wa elimu, wa taaluma katika nchi yetu. Tushirikiane naye, njoo uone alichonacho. Ni vitu ambavyo vitakufurahisha zaidi, vitafanya shule yako iwe ni shule ya kisasa zaidi, iwe ni shule yenye kufuata utaratibu wa nchi katika ufundishaji. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Napenda pia kudokeza, nimesema tunatoa huduma tano kwa wazazi. Moja ni usalama wa mtoto, pili taaluma, tatu stadi za kazi, nne English na tano masuala ya teknoloji. Sasa nipende kuzungumza kitu cha kwanza ambacho ni usalama wa mtoto. Usalama wa mtoto kwetu uko kwa namna nyingi. Cha kwanza, haturuhusu mtoto kupewa adhabu kali ambayo inaitwa corporal punishment, ikiwa inajumuisha viboko, maneno ya kumdhihaki, ya kumdhalilisha mtoto, lakini pia adhabu ambazo zitamfanya ahisi shule sio sehemu salama. Sasa ni kwa namna gani sisi tunaweza kufundisha bila kutumia fimbo miaka yote? Kwanza ni kupitia mafunzo. Kunakuwa kuna utaratibu sahihi wa namna ya kummanage mtoto bila fimbo. Cha kwanza, inatakiwa kabla ya kitu chochote, mwalimu anapoanza mwaka, lazima mwalimu anakuwa na watoto wake, wanaandaa utaratibu wa darasa ikijumuisha utaratibu wa sheria za darasa, namna gani darasa linakaa. Kwa lazima mtoto ajue mipaka yake wakati anapokuwa darasani. Na pia hata adhabu inayotoka, hatuseme hatutoe adhabu, lakini tunatoa adhabu ambayo ni constructive, maanake ya kumfanya mtoto ajifunze kwa kile alichokosea, lakini sio kwa maana ya kuchukia shule. Pamoja na hilo, walimu wetu wote tuna mfumo mmoja tunaotumia ambapo unaitwa Class Dojo. Huu ni mfumo shirikishi, ni mfumo ambao pia mzazi anakuwa anajumuishwa kufahamu maendeleo ya tabia za mtoto wake shuleni. Hii ni kila siku, manake anakuwa yuko connected na kujua. Inapofikia mzazi anaona kuna changamoto zaidi, kwa nini mtoto wake amezidi kupata point ambazo ni negative, huwa kunakuwa kuna kikao kwa ajili ya kupitia zile point na kuzungumza mzazi. Kwa hiyo ni parent engagement, wanajua namna gani mfumo wetu unavyofanya kazi ili pia aweze kumsaidia mtoto kule nyumbani. Kwa hiyo tumekuwa hatutumii fimbo, lakini watoto wetu wamekuwa wakiwa na wana behave, ina maana wana tabia ambazo ni sahihi wakati wanafundishwa. Lakini pia walimu wetu wote, ndio maana nimesema kabla ya hapo, wanatakiwa wapitie mafunzo, ambayo haya mafunzo ni kwa ajili ya kwanza kabisa ni kuhakikisha anajua namna gani ya kusimamia tabia za mtoto bila kutumia fimbo au adhabu kali ambayo itamfanya mtoto achukie mwalimu, mwisho wa siku achukie shule. Kwa hiyo karibu sana ujifunze Silver Leaf namna gani tunafundisha bila fimbo, lakini na watoto wanafaulu. Asanteni sana.